Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Yes bwana, hujambo na karibu katika matangazo moja kwa moja, matangazo mbashara kutokea hapa katika uwanja wa Azam Complex ambako timu ya Singida Big Stars majira haya saa 1:30 za usiku inashuka dimbani kuweza kucheza mchezo wa shirikisho dhidi ya timu ya JKU kutokea kule nchini Zanzibar. Na ukiangalia vikosi vya timu zote mbili tayari vimekwisha kuwasili katikati ya uwanja, na kinachosubiriwa sasa ni kile kipenga cha waamuzi kuweza kupulizwa kuashiria kwamba ile safari ya dakika 90 ya mchezo huu tayari imekwisha kuanza. Na ukitazama uwanja huu wa Azam Complex umekwisha kusheheni mashabiki wengi, lakini pia watu wengi wameweza kujitokeza kuweza kuhakikisha kwamba wanashuhudia kabumbu hii safi, lakini pia wanaipa sapoti timu hii ya Singida Fountain Gate. Na ukitazama vikosi vyote vimekwisha kutoka, na kwa haraka haraka nikutajie vikosi vya timu zote mbili ambavyo kocha wa Singida Big Stars ambaye ni mwenyeji wa mchezo huo Gorini akianza na Hura nambari 2 akicheza Kijiji, nambari 3 akicheza Karino, nambari 4 akicheza Joash Onyango, nambari 5 akicheza Gadiel Michael, huku nambari 6 akicheza Abuya, nambari 7 akicheza Kagoma, nambari 8 akicheza Chukwa Ambundo akicheza nambari 9, nambari 10 akicheza Tichake, na huku Ulimwengu akicheza nambari 11. Hichi ni kikosi cha timu ya Singida Fountain Gate ambayo ipo hapa katika uwanja wa Azam Complex kuweza kuhakikisha kwamba inacheza mchezo wa kombe la shirikisho katika msimu huu wa mwaka 2023-24, na pasipo na shaka ni mchezo ambao unasubiriwa, lakini pia unaangaliwa na wengi. Singida Fountain Gate imeweza kusajili, lakini pia Singida Fountain Gate wana kikosi kizuri. Timu ya Singida Fountain Gate ina historia nzuri, lakini pia wanahitaji kuweza kufanya makubwa ndani ya michuano hii ya kombe la shirikisho katika msimu huu wa mwaka 2023-24. Na ukitazama uwanja huu wa Azam Complex kila majukwaa yameweza kusheheni, japokuwa ni usiku, unaweza kusema ni Simba au Yanga ambayo inacheza hapa, lakini pia hii ni Singida Fountain Gate. Pasipo na shaka Watanzania wameweza kuipa support timu hii ya Singida Fountain Gate kuweza kuhakikisha kwamba moja kwa moja inaibuka na ushindi katika mchezo huu, mchezo muhimu, lakini pia mchezo ambao utaenda kuwapa alama tatu za kuweza kuhakikisha kwamba wanasonga katika hatua inayofuata ya michuano hii ya kombe la shirikisho. Na nikukumbusha hapa nyumbani Tanzania, Azam FC, Singida Fountain Gate ndizo timu ambazo zinashiriki katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na ukitazama Simba na Yanga wao wapo katika michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Shangwe kubwa za mashabiki mbalimbali ambao wameweza kujitokeza katika uwanja huu wa Azam Complex, wanahanikiza lakini pia wanaipa support timu hii ya Singida Fountain Gate kuweza kuhakikisha kwamba moja kwa moja wanaibuka na ushindi. JKU kutokea kule nchini Zanzibar ni timu ambayo pasipo na shaka ni timu ambayo ina ushindani mkubwa, lakini pia ni timu ambayo Singida Fountain Gate wao wanaingia katika mchezo huu wa leo moja kwa moja ukihitaji kuweza kushinda mchezo huu. Ukiangalia kikosi cha Singida Fountain Gate ni kikosi ambacho kinanolewa na kocha ambaye ana uzoefu mkubwa katika michezo hii, lakini pia kikosi chao ni kikosi kipana, kikosi ambacho pasipo na shaka kina wachezaji ambao ni maarufu lakini pia wenye uzoefu katika mashindano haya ya michuano ya klabu bingwa, lakini pia wameweza kucheza baadhi ya mashindano ya kombe la shirikisho. Ukimwangalia mchezaji kama Meddie Kagere kutokea pale katika kikosi cha Simba Sport Club, mchezaji kama Beno Kakolanya akitokea pale kunako kikosi cha Simba, pasipo kumsahau Gadiel Michael naye akitokea pale kunako kikosi cha Simba Sport Club. Hichi ni kikosi cha Singida Fountain Gate ambacho leo hii kinashuka dimbani majira haya saa 1 kamili, saa 1:30 za usiku kuweza kuhakikisha kwamba wanapata ushindi, lakini pia wanapambania timu yao ya Singida Fountain Gate kuweza kuhakikisha kwamba moja kwa moja wanaibuka na ushindi. Ni saa 1 za usiku, lakini uwanja huu wa Azam Complex upo full house. Mashabiki wengi wameweza kujitokeza hapa kuweza kuhakikisha kwamba moja kwa moja wanaipa support hii timu. Na katika upande wa benchi la Singida namuona Beno Kakolanya, lakini yupo Mbegu, yupo Kazadi, yupo Bruno Gomez, na muona Enoki, lakini yupo Wadada, yupo Ndambwile, yupo Waziri, yupo Kagere, na head kocha wa kikosi hichi ni Hans van der Pluijm. Pasipo na shaka ni mchezo ambao utaenda kuwavutia wengi, lakini pia ni mchezo ambao umeweza kusubiriwa kwa muda mrefu kuweza kuhakikisha kwamba moja kwa moja unaenda kuhakikisha kwamba unakuwa ni mchezo wa kuvutia, lakini pia unakuwa ni mchezo wa kuweza kuhakikisha kwamba timu zote mbili zinaibuka na ushindi katika mchezo huu wa leo. Pasipo na shaka timu zote mbili zimeweza kujipanga kuweza kuhakikisha kwamba wataenda kupata ushindi. Na tukiweza kuangalia kikosi cha JKU, nambari 1 yupo Yakubu Ali, nambari 2 yupo Hassani Juma, nambari 3 yupo Saleh Abdul, nambari 4 yupo Sudi Hussein, nambari 5 yupo Mubashir Habibu, nambari 6 yupo Shabani Mshibu, Michael Moshi pamoja na Hassan. Hawa ni wachezaji wa kikosi hiki cha JKU ambao wameweza kuanza katika kikosi cha kwanza. Na katika upande wa substitution namuona Mfalme Kasim, yupo Abdari Saidi Lazio pamoja na Saleh Kikuu, pasipo kumsahau Haji Ali, Mdathiri Wawa pamoja na Kendrick Mbaruku, Yusufu Majidi. Hawa ndio wachezaji wa kikosi hiki cha JKU kutokea kule nchini Zanzibar. Moja kwa moja tupeleke matangazo haya kutoka pale studio zetu, and then tutakuja tuendelee kukupa update zote kutoka hapa katika uwanja wa Azam Complex. Singida Big Stars akimkaribisha JKU kutokea hapa katika uwanja huu wa Azam Complex. Kwenu studio.